Project. Hajawahi kuexperience hiyo tena.
Oh, manze, lakini mupush project za mtu yoyote, unaona? Kwa sababu na believe yani ukifanya, hata mimi nikifanya ngoma na wewe utasikia vibaya kama si post ngoma yako. So yani nafanya hivyo kwa sababu najua vile mse ufeel ukifanya collab na mse apush, unaona? Na tena vile saizi watu kwa internet wako na so many yani information ni mob. Lazima ushinde ukikumbusha mse kuna doba mpya. So yani hiyo ni no brainer kwangu yani.
Feeling ni birthday ya Nadia, umekuja kuwakilisha, I can see.
Poa, nashukuru Mungu manze.
Alafu wacha nikuulize, niliona siku ingine ulisema you're very scared of flying and you're performing a lot, Kisumu, Kisii, hizi zote ni road trip shwari.
Manze. Naendaga na barabara msanii nizoea.
Walai.
Ya manze. Ulisikia wapi hiyo muda?
Okay, Mejja.
Manze, naogopa ndege mbaya.
Okay, leo ni birthday ya Nadia. Sasa na amekuja kucelebrate. Tungetaka kujua nini, kitu gani imekufanya ukafeel lazima ukuje hapa pia wewe.
Nimekuja kumsupport kama msanii first of all. Pia nimekuja kumsupport kama like unajua hakuna mademu wengi wenye wanapush sana kaa yeye. Pia nimekuja kumsupport as a woman, unaelewa, na pia as a friend yani. So mimi naweza sema wale wasee muko close nao wanakuwa tuna vibe yani. Anakuwa nikiwa na yeye nakuwa nasikia niko na energy poa. Unaona vibe yake yani, unaona. So naweza sema sana sana ni vibe tu. Na kumsupport yani ni dem tu mpoa yani.
Okay, juzi umefanya project na yeye inaitwa Legeza. Ningetaka kujua ilikuwaje ndo mka come up with that project na inafanya vizuri sana pale kwa mtandao.
Manze tu ngoma tulifanya like a month ago, sasa juu tumekuwa tu nayo. Siku za tuta release. So naweza sema ilikuwa poa sana kwa kina yeye. Hata vile aliniambia tufanye hiyo doba na ilikuwa very easy kwa kina yeye juu unajua kani ni mabese mshabreak ile ice. So chemistry ilikuwa sawa yani. So ilikuwa vibe poa manze, pia kila kitu ilikuwa tu timamu. Yani nilifanya kwa studio yake pia. So wanajua kuna studio ni yake. So she's an amazing woman.
Amesema you're the only person ashawahi kuwork na yeye na akapush project. Hajawahi kuexperience hiyo tena.
Oh, manze, lakini mupush project za mtu yoyote, unaona? Kwa sababu na believe yani ukifanya, hata mimi nikifanya ngoma na wewe utasikia vibaya kama si post ngoma yako. So yani nafanya hivyo kwa sababu najua vile mse ufeel ukifanya collab na mse apush, unaona? Na tena vile saizi watu kwa internet wako na so many yani information ni mob. Lazima ushinde ukikumbusha mse kuna doba mpya. So yani hiyo ni no brainer kwangu yani, unaona? Kupush ngoma.
Okay, Mejja, you're one of the artists mwenye time ukitoa ngoma most of the time unapatanga challenges za zinapata strikes zinatolewa kwenye YouTube. Tungetaka kujua, there was a time ulisema you're dealing with it, but tungetaka kujua umefikisha wapi so that next time tuna have projects zipate kutolewa kwenye YouTube.
So unajua mimi yani mimi nasema nilikuwa mnaive tu, sijaifanya story za kotini na nini, unaona?
YouTube.
So nilikuwa nafikiria kotini ni kama kwenda shop. Tunakushtaki leo kesho, unaona? So ni process, msana anakuambia tuma comments, tuma nini, unaona? So ni process, that's why nimenyamaza. Alafu unajua sipendi kujinx vitu ukiongea sana, unaona?
Okay, alafu you had done that song after just immediately after curfew ilitolewa. And then you told us to send you clips so that you make the video after ilitolewa.
Yeah.
What happened? We haven't seen the video.
Hapana, sasa venye ilitolewa, unajua kwanza by the way hiyo siku ilikuwa siku bore sana kwangu. Hiyo siku ndio DJ wangu alikuwa amefanya accident kidogo. The same same day ndio nilikuwa nimeenda hosi saa 9 usiku. So tukienda asubuhi kulala na kuta notification ya YouTube.
Yeah.
So unaweza imagine nilikuwa na feel, nilikuwa demoralized tu yani, unaona?
Yeah.
So nilikuwa nasikia nilikuwa sikia tu sina.
Okay, Mejja. Una side.
Unajua mimi ni human at the end of the day. Nilikuwa nimeboeka tu.
Okay, tungetaka kujua from your side. Unajua most of the time tunasikianga a lot of stories whenever your songs are zinastrikiwa down from YouTube, but hatujawahi pata kujua from wewe ni nini exactly huwa ina happen.
Hapana, si last time venye tabia za Kenya ilipost ili unajua zamani sikuwa naongeaga. So venye tabia za Kenya ili strikiwa, unakumbuka nile kangoma maana nini strike? Nilikuwa nataka wasee wajue si lazima hata ifanane. Unaelewa? Bora tu email yako ikiweza ku go through unaweza strike anyone for anything. So vile mimi naona inaweza kuwa ni ma upcoming, inaweza kuwa maybe msee anatumwa na mtu, unanielewa? Then unafaa ujue watu wengi sana wanataka genge iishe, unajua? So mi bado nikiwa na represent genge na represent vitu watu wataki kuona a certain clique, unaona?
So huwezi jua, unajua binadamu ni wale wale, unajua.
Okay.
Okay, so
Mejja, you are amongst artists wamekuwa kwa industry for a period of time. Would love to know umemanage aje ku keep relevant. Unajua kuna wasanii walikuwa then wakaenda, but wewe umesimama hapo since kitambo hadi saizi bado mtu akisikia Mejja, it's a movement.
First of all ni ile first ni Mwenyezi Mungu, unaona. Ya pili ni sipendi kuchukulia ati mimi ni mnoma, unaona. Nikaenda kufanya kazi na mtu kama Mavo ama nikifanya kazi na mtu yoyote, mimi hupenda kusikia. Hata kama nafanya kazi na Nelly ama aina mtu change hapa, change hapa, napenda kusikia. Sipendi kwa unajua wasanii wengi wameshikwa na kugania attitude ya hauwezi ni show kitu, unaona. Then nafikiri pia another thing, unajua pia ukiwa pale juu wasee wanakuwaga na ile mentality ni kama hii pie haiwezi tosha kila mtu. So hiyo pia mimi kufanya ngoma na wasee, ku uplift wasee pia, nafikiri pia from me ku uplift wasee pia na learn na feed hiyo energy, unaona. Inanikumbusha hiyo energy ya kukua grounded yani. Kwa sababu unaweza ukikuwa around watu wame make it kila time, unakuwa mjinga manze, unaweza kuwa na pride, unaweza kuwa na kiburi. Lakini usiende unadina wasee wenye wanakukumbusha wenye ulikuwa una feel ukianza, inakupatia inaweza nini, yani inakuground tu yani, unaona.
Mejja, mi naona Eric anasema ati nyinyi wasanii mmelalisha mbaya, ni ukweli ama ni uongo?
okay, so for the past
Mimi sina comment yani.
Ah?
Sina comment.
Una comment? Ah, okay.
Okay, let me ask.
Alafu unajua Eriko mwenyewe anasema kitambo unajua ni artist umekuwa kwa industry for a very long time. Anasema kitambo nyinyi mlikuwa mnafanya ngoma fiti sana. Saa hii hakuna msanii ana do anything as compared to what you used to do before. What do you have to say about that?
Siwezi comment kwa sababu unajua idea ni mimi ni comment na sitaki ku comment. Kwa sababu unajua at the end of the day naweza sema ukiangalia tuseme views hazidanganyi, unacheki. But mi yani mi napenda tu kazi iongee, unacheki.
Okay.
But sina comment hapo.
Okay, Mejja, kuna event fulani ilikuwa happen Karen. You are on the poster but unfortunately haukukuwa pale. Was it that hauku umeambiwa ulikuwa kwa
Hapana, nilikuwa hapo tulipigwa na tear gas manze. Na kwa wapi? Tulipigwa na sasa nilikuwa hapo ile Karen ile. Mimi sijui ni nini huo mse mwenye event yani, sijui kama alikuwa na sijui kama ni beef za Karen ama za mababi. Lakini tulipigwa na tear gas, ilikuwa 9 hata iko imefika 11. Yeah manze, tulipigwa na tear gas.
So wewe ulifika, ulikuwa.
Nilifika venye sasa vile nimefika ndio tear gas zikaanza.
Okay.
Okay, so Mejja.
Tulipigwa na huyu manager wangu by the way anaitwa Shiko. Namba tulipigwa na tear gas nini? Naeleza story ya Karen.
So ya Karen, tulifika.
Karen. Yeah, some people thought Mejja hakufika pale.
Tulifika hata ukiuliza organizer mwenyewe and the people at the ticketing, they also major. So tulifika and then that's when the fracas happened. Yeah.
Na leo Mejja amewacha wapi chambla?
Ndo hii.
So let me ask Mejja, the past few weeks kumekuwa na a lot of conversation about music, and you being somebody who really majors on Swahili music, unajua kigenge, alafu people are saying it's very hard for people who make music like yours to go international because of language barrier. What do you have to say about that?
Watu wa mic tusongeni tu nje kidogo.
Sijui
Kamera za wapati.
Oh.
Unajua mimi sipendi kuongea sana but nasema niseme months, okay. Acha niseme na nasema maybe few months from now mtaona. Nasema unajua action ndo zinaongea.
Yeah.
Manze nimefanya doba na wasi hata watu wezi amini yani. Alafu na kitu amazing ni hao ndo wanakaa kuniulizia na wanataka hiyo beat ya genge yani, unaona ni vile sipendi kubonga.
Okay.
But ni poa dobe kitoka wase waone hiyo time, lakini sasa hizi kuongea unajua hii ndakuwa nakuzia wote manze.
Okay. Hivi majuzi nimeona uli open YouTube channel.
Okay, Mejja, recently
Nini ilifanya uka open your YouTube channel?
Hata si mimi niliopen YouTube channel, ni Clem alinifungulia YouTube channel.
Okay, Mejja,
Mbona
Akaniambia amefungua, mimi hata sikuwa na haja na YouTube channel.
wasanii wengi Okay, wasanii wengi wamekuwa wakirelease album. Tungetaka kujua from you, are we expecting an album very soon?
Yeah manze, yeah. Next year msee nimekuwa nikirecord yani non-stop yani. Nataka nirelease yani album ya Wasee wa Mimea, Wasee wa Mimea wanajijua yani. Vibe ya nataka kucheza hiyo album kutoka number 1 mpaka ile namba ndamu. Nataka usile uko ngwelo yako, sitaki usikie ngwelo imeshuka. Ya wasee wa vibe tu yani. Naongea Nachoma.
Hapana.
Nasikia manager ananisukuma sukuma huku nyuma, nafikiri nachoma sana.
Ni kuenda tunaenda kuperform.
Okay, sawa, asante.
Okay, sawa, asante manze.
Okay.
God bless manze.
Okay.
Asanteni. Asanteni sana.
Shikilia maya.